Samburu. Wakazi wa eneo la Marti kule Samburu Kaskazini wameandamana na kukashifu vikali mauaji ya vijana wawili wa miaka 9 na mwingine wa miaka 13 yaliyotekelezwa na majangili sugu walioiba zaidi ya mifugo 200. Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa tangu kuwekwa kwa kafyu majangili wamewatawala na kuhangaisha wakazi wakipora na kuwaua watoto wadogo. Helen Aura anaarifu zaidi.
Kina mama hawa waliandamana huku wakiwa wamejawa na uchungu, uchungu wa mzazi kumpoteza mwana. Hii ni baada ya vijiji vyao kuvamiwa na majangili na kuibiwa mifugo na kuwaua watoto wawili.
Kwa nini anaua watoto tafadhali? Kwa nini anaona watoto analia kwa nyumba na anaua? Na serikali yetu alikuja anasema kila bunduki sitakuona hapa. Watoto yetu akatupa mafunduki anasema sawa, tumewacha bunduki, wacha tukae na amani.
Jana tuliona ya kwamba hao watu sio wanadamu, kwa sababu walikuja wakatuvamia, wakaua watoto wawili, wamebeba ng'ombe karibu 1,000 na wakaenda. Kabla hawajafanya hiyo raid, walikuwa wameenda na hiyo ng'ombe 100. Na hii sio mara ya kwanza Wapokoto kuua watoto wetu.
Haya yanajiri huku hali ya usalama ikiendelea kuzorota haswa katika kaunti ya kaskazini mwa Kenya.
We are saying going by
Kwa upande mwingine, kina mama kutoka kaunti ya Baringo sasa wanaitaka serikali kuwahusisha na masuala ya usalama. Wanasema kuwa wamechoka kutengwa katika masuala hayo kwani wanaendelea kupoteza wapendwa wao.
Insecurity imetuletea shida sana na imechangia vitu mingi katika Samburu.
We have to accept one another. The Pokots must accept the Turkanas. The Turkanas must accept the Elgeyo. So that, because if I'm born a Pokot, I have no way of becoming a Turkana. That is who I am. If I am born a Turkana, I have no way of becoming a Pokot. That is who I am.
Wanaitaka serikali iwajibike ili hali ya amani irejee. Helen Aura, NTV.